Katika vitu ambavyo kiuhalisia lazima tufahamu namna ya kuviwasilisha ni mawazo yetu binafsi, kwa sababu kila mmoja Mwenyezi Mungu alimjalia uwezo wake wa kipekee wa kufasiri mambo, kuchakata mambo, lakini pia kuyabeba katika moyo wako. Hivyo basi kila mmoja anaposikia jambo lolote lile na anapokuja kukueleza wewe mwingine upande wa pili, usimchukulie vibaya, isipokuwa tambua ni namna ambavyo Mwenyezi Mungu ameweka utofauti ndani yetu, hatuwezi kufanana. Vivyo hivyo kauli ya Diamond Platnumz imewagusa na kuwakera wadau wengi wa muziki, lakini pia media houses na baadhi ya watu ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakimzungumzia mara nyingi sana kuhusiana na muziki. Hapa wanaingia watu kibao, tunawahusisha watangazaji, lakini pia wachambuzi, wanahabari, watu wengine ambao wanasema ni mashuhuri, watu maarufu, akina Mwijaku wanaingia humu ndani. Recently Diamond Platnumz amekuwa akizungumziwa sana juu ya kupotea kidogo kwenye game, na amekuwa akizungumzwa kwamba makali yake yameshashuka tofauti na ilivyokuwa awali. Lakini alijaribu kujitetea katika Insta story yake kipindi fulani, alisema kwa sasa mashabiki zake waliokuwa wanasubiri album na wanasubiri nyimbo, wengine wanasubiri collaborations za kimataifa, wasubiri kwanza kwa sababu bado yuko busy sana na harakati ama yuko busy sana na uwekezaji katika upande wa radio station yake pamoja na TV ili mambo yakae sawa zaidi. Anafanya recruitment ya presenters na wachambuzi, lakini pia vile vile anahakikisha anajiandaa ama anaandaa vizuri kabisa mazingira yake ya uwekezaji. Sasa leo ameamua kuwatolea uvivu wale wote ambao walikuwa wanajaribu kumshauri. Bahati mbaya ametumia lugha ambayo kila mmoja ameitafsiri kwa namna yake na kila mmoja ameibeba kwa namna yake. Kupitia ukurasa wake wa Instagram leo, Diamond Platnumz alizungumza na kuandika mambo mengi sana ambayo kwa namna moja ama nyingine kila mtu anaweza kawa na tafsiri yake. Aliweka wazi ujio wa udondoshwaji wa nyimbo zake alizoshirikisha, lakini pia zile ambazo ameziandaa mahususi kabisa, huku akisema kuanzia mwezi wa 7 ambao ni mwezi maalum kabisa kwa siku ya kuzaliwa mama yake mzazi, amesema atakuwa ni namba 1 on trending mpaka mwaka 2024 Januari, kwa sababu nyimbo atakazokuwa anazitoa hatakuwa na huruma na wasanii wowote ambao wamewadanganya kumlinganisha na yeye. Akaendelea akasema, wakati naanza movement za kutoka nje ya Afrika Mashariki, wengi mlichelewa sana kunielewa na mkaanza kusema oh, nimeishiwa utunzi, oh, naimba ujinga na kashfa kibao. Mkaanza kuwapa vichwa wasanii wasio na level zangu washindane na mimi. Kuja kustuka na waletea matuzo ya kimataifa na kujaza viwanja kwenye mataifa ambayo mliozoea kuyasoma kwenye geography, huku wasanii wenu wakiwa wanasubiri matamasha ya radio stations. Baada ya kuandika hayo akaendelea. Hapa ndo palipokuja kuleta contradiction kwenye huu ujumbe wa tatu. Akasema hivi: hivyo basi kama mlivyokaa kwa kutulia wakati natega mabomu yangu ya kutoka nje ya Afrika Mashariki, naomba pia mkae kwa kutulia vivyo hivyo ninapoanza mashambulizi yangu. Sitaki maoni wala ushauri ushuzi. Ushauri pelekeni Angaza. Narudia, sitaki maoni wala ushauri ushuzi. Ushauri pelekeni Angaza. Kama washauri wazuri wakati nilivyokuwa kimya nikideal na media, mngewashauri hao wasanii wenu mnaowashindanisha ili wafanye hata robo ya nilichokifanya kwenye matuzo, kwenye majukwaa, kwenye kupunguza hizi dharau za Wanigeria leo hii. Lakini wote viliwashinda. Hasa wanaume tunaoweza, tunapoanza tunaomba mtulize K. Ni wazi kabisa ni jumbe ambazo ameziandika akiwa kama ana jazba hivi na ana hasira na media houses na baadhi ya watu ambao wanasema Diamond Platnumz ni kama amepoa kidogo hivi, yuko down, nguvu ya utendaji iko chini ukilinganisha na vile alivyokuwa akifanya enzi alizokuwa busy zaidi katika kurekodi na mambo kama hayo. Lakini kingine ambacho kimewashtua watu wengi sana ni kwamba ni hapa aliposema hataki maoni wala ushauri ushuzi, ushauri wapeleke Angaza. Angaza tunajua ni kitengo maalum ambacho huwa kinatumika ama inahusika zaidi kuwafanyia counseling watu ambao ni waathirika ama wapo kwenye hatari ya kupata magonjwa hasa maambukizi kama ya ukimwi na mambo kama hayo. Lakini akaendelea akasema, kama washauri wazuri, wakati nilivyokuwa kimya nikishughulikia mambo yangu ya media, mngewashauri hao wasanii wenu mnaowashindanisha ili wafanye hata robo ya nilichokifanya. Maana yeye yale anayosema ameyafanya ni kwamba hakuna msanii yeyote ambaye amefikia robo ya yale aliyoyatenda ama aliyoyafanya katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava, huku akimention baadhi kwamba amefanya mambo mengi makubwa na ambayo Tanzania haiwezi kumsahau kwenye matuzo, kwenye majukwaa, lakini pia kupunguza dharau za Wanigeria leo hii. Lakini bado akasema wote viliwashinda, na sasa wanaume tunaoyaweza kupambana, tunapoanza kupambana mtulize K. Sijui tafsiri ya K alikuwa anamaanisha nini, na nadhani Diamond Platnumz ndio anaweza kawa na maana halisi ya hiki alichokiandika. Ujumbe wake huu umejadiliwa sana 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 sana, kila mtu amekuwa na nafasi yake ya kuzungumza la kwake. Wengine wakiwa wanaendelea kuongea kwamba design kama Diamond Platnumz hataki kushauriwa. Wengine wanasema Diamond Platnumz anajiamini kupita kawaida na anafahamu kabisa kwamba ana fan base kubwa, kwa sababu kwanza ni mtu ambaye ana wafuasi wengi zaidi katika mtandao wa YouTube kwa Tanzania na Afrika Mashariki, lakini pia ni mtu ambaye ana wafuasi wengi zaidi katika mtandao wa Instagram ukanda wa jangwa, kusini mwa jangwa la Sahara. Hivyo ana mtaji mkubwa sana wa ile fan base, lakini pia na audience. Lakini hii pia bado haimpi ile green light ya kwamba yeye ndiyo best, ingawa ni best lakini si best kuliko wote. Hicho ni kitu ambacho kila mmoja ambaye anafanya kitu anachokifanya atapinga, kwa sababu tumeumbiwa binadamu kwamba kila mmoja lazima akubali, na kiuhalisia kila watu wanajikubali kile wanachokifanya, wanaamini katika kile wanachokifanya. Hivyo basi kwa yeye kusema haoni mtu yoyote ambaye anaweza akashinda naye, sidhani kama ni wazo sahihi sana. Uzuri Tanzania ni nchi yenye uhuru, kila mtu anaweza kuzungumza na kutamka mawazo ambayo anaamini ni sahihi, na yeye mwenyewe ana uhuru pia wa kuchagua nani amshauri, nani asimshauri, na ana uhuru wa kuchagua muda wa kupokea ushauri na muda wa kutopokea ushauri vile vile. Sasa kwa hili ameweka wazi kabisa kwamba hataki mtu awaye yeyote kumshauri. Kama wao wanaamini wanaweza kawa ni washauri wazuri, huo ushauri wapeleke Angaza, wakawashauri watu kwamba in one way or another wanapoteza tumaini, watu ambao wanahitaji misaada ya kisaikolojia, watu ambao wanahitaji nguvu zaidi ya kubebwa kuliko watu wengine. Hii ni Hatua TV. Una kipi cha kumweleza? Una kipi cha kuzungumza? Na una kipi cha kujazia juu ya kauli hii ya Diamond Platnumz? Kiuhalisia ni kauli nzito ambayo mtu lazima ufikirie kidogo kabla hujafanya maamuzi yoyote yale, na inakuhitaji uwe na muda kidogo wa kutafakari, kwa sababu mwisho wa siku kila mmoja anaweza kawa na mawazo yake. Hahitaji ushauri, ushauri ushuzi hautaki kusikia. Na hii ni wazi kabisa na ni dhahiri kwamba Mwamba hapendi na hakupendezwa na kitu ambacho kilikuwa kinaendelea katika mitandao ya kijamii kipindi alichokuwa kimya kabisa kwenye upande wa muziki. Yapi maoni yako? Acha comment hapo chini, na umependa hii video basi like, share na ndugu jamaa na rafiki. Usisahau pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Hatua TV with you everywhere.